Katika afisi za tume ya uchaguzi nchini IEBC ilikuwa ni pilkapilka za dakika za lala salama, huku mawakili wa pande husika katika zogo la kinyang'anyiro cha useneta katika kaunti ya Makueni wakiwasilisha stakabadhi zao mkesha wa uamuzi wa jopo la kutanzua migogoro katika tume ya IEBC. Stakabadhi hizo zikiwa ni za kutilia mkazo semi zao katika vikao vya jopo hilo siku mbili zilizopita, ambapo kivumbi cha kisheria kilitifuka.
One lawyer from, yes, thank you. Move forward.
Mawakili wa tume ya IEBC katika stakabadhi walizowasilisha na pia katika semi zao hapo jana wanasisitiza kuwa Kethi Kilonzo aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Wiper hajasajiliwa kama mpiga kura.
In the first book, was the name of Kethi Kilonzo there?
No.
The second book?
No.
The third book?
No.
Na licha ya Kethi na mawakili wake kuwasilisha stakabadhi na pia kijikaratasi cha kuthibitisha kuwa jina lake limo kwenye orodha ya wapiga kura, tume ya IEBC katika stakabadhi zake inasema vingine.
The booklet which has a serial number which Mrs. Kilonzo used to register, it was only used to register the former president, and therefore it could never have left the commission.
Kibarua cha jopo la kutatua mizozo katika tume ya IEBC hapo kesho ni kukitegua kitendawili cha iwapo Kethi amesajiliwa kama mpiga kura na iwapo jina lake linaweza kuorodheshwa miongoni mwa wale watakaowania useneta katika kaunti ya Makueni.
So myself.
Commissioners, the complaint before you is not against the IEBC. It is against Diana Kethi Kilonzo. You must give my advocate the liberty that he's asking for.
All right, let's, okay, thank you, Kethi. Now,
Thank you.
Na iwapo itabainika kuwa Kethi hakuwa amesajiliwa kama mpiga kura na stakabadhi alizowasilisha zilitwaliwa kwa njia ya udanganyifu, basi huenda chama cha wanasheria nchini LSK kikamchukulia hatua kali, ikiwemo kuliondoa jina lake kwenye orodha ya mawakili nchini. Mwaniaji wa chama cha NARC Profesa Philip Kaloki pia anakabiliwa na maswala ambayo huenda yakamfungia nje ya kinyang'anyiro cha Makueni. Yadaiwa kuwa Profesa Kaloki aliyekuwa mwandani wa karibu wa aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka hakuwa amekihama chama cha Wiper katika muda ufaao kabla ya kuwasilishwa na muungano wa Jubilee kama mpeperushaji bendera wake katika uchaguzi mdogo wa Makueni. Hata hivyo, Profesa Kaloki anasema madai hayo ni njama za kisiasa.
I resigned from Wiper on May 23rd. I joined NARC on June the 3rd. June the 3rd. So that is still outside the 45 days. And so if you talk about the compliance, I'm all right.
Iwapo Kethi na Profesa Kaloki watafungiwa nje, kinyang'anyiro kitakuwa kati ya aliyekuwa mbunge wa Kilome John Harun Mwau na Bi Jane Kitundu wa chama cha Leba. Uamuzi wa jopo la kushughulikia mizozo katika tume ya uchaguzi nchini IEBC utabaini hatma ya kisiasa ya mwanasheria Kethi Kilonzo. Ni uamuzi ambao pia utakitegua kitendawili cha iwapo chama cha Wiper na hususan muungano wa CORD utakuwa na mwaniaji katika uchaguzi mdogo wa useneta kaunti ya Makueni utakaoandaliwa tarehe 22 mwezi huu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.